Avumaye baharini si papa na nyangumi peke yake, hata dagaa na kibua nao ni moja kati ya viumbe ambavyo vinapatikana baharini. Nina maana gani? Nakwambia karibu sana katika Kwetu. Hii ni Kwetu ambayo inaangaza maisha halisi ya Mtanzania. Nini ambacho kimejiri katika mitaa yetu? Tunakwenda kuyafahamu mengi kutoka kwetu, lakini fahamu ya kwamba tuna mbeleko. Ni nani ambaye anastahili kubebwa kwenye mbeleko kwa siku ya leo? Ngendembwe itahusika kwa namna moja ama nyingine, bila kusahau kungwi atakuja kufunde yale mengi ambayo amejaaliwa kuwa nayo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Fatma Abdallah na hii ni Wasafi TV.
Mbeleko ndani ya kwetu. Mbeleko.
Mtazamaji, huku ni kwetu na kuna mambo mengi sana yanayotokea katika mitaa yetu. Awali nilikuambia leo tunaye mgeni ndani ya mbeleko. Ni nani ambaye anastahili kubebwa kwenye mbeleko hii? Ana sababu zipi ambazo zimemsababisha yeye tuweze kumbeba kwa siku ya leo? Karibu sana tuweze kuyafahamu mengi kutoka kwake.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naitwa Evodia Nchimbi. Mimi ni mama mwenye mtoto mmoja. Kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye bajaji, mimi nilikuwa ni fundi cherehani ambaye lakini nilikuwa sina frame, nashonea tu hapa nyumbani kama mnavyoona. Naweka cherehani yangu nje nashona, nikipata 100 200 hivyo naendelea. Lakini baadaye mwenyewe nikaona hii ni changamoto kwa sababu naona hali inazidi kuwa ngumu. Nikaona watu wanavyoendesha bajaji ya wanaume huko barabarani, nikaona kwa nini na mimi nisifanye hii kazi. Ndipo nilipoamua na mimi niende nikajifunze, nikajisoma VETA huko, nikaanza kujifunza. Baada ya hapo nikatafuta tajiri mwenye bajaji yake ambaye nafanya kazi napeleka hesabu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Na mtazamaji, hayo ni machache kutoka kwake. Kwenye mafanikio popote ni lazima changamoto ziwepo. Hata kwa Bi Evodia pia ana changamoto nyingi sana zinazomkabili katika kazi zake.
Changamoto kweli ni ipo nyingi kwa sababu naenda kwa tajiri kuchukua bajaji, nafanya kazi kwa siku anahitaji 25,000. Kwa hiyo inabidi nipambane nipate 25,000 nimpelekee tajiri kusudi asiweze kunyang'anya kile chombo. Na hicho chombo kama bajaji saizi imekuwa kwanza kama ni usafiri wangu mimi mwenyewe. Kwa sasa nikienda huko nikifanya shughuli zangu, nimejitahidi sana nikipata 30 au 35, kama nikirudi nyumbani na 5,000 basi nashukuru. Naendelea na kusomesha mtoto wangu hapo, na kama hivi nimepanga.
Kupitia kazi yako ya dereva bajaji, kwa siku unaweza ukaingiza kiasi gani?
Kwa siku yani nimejitahidi sana. Naweza nikapata 40,000, yani hapo nimejitahidi na nimeamka saa 11. Kwa mimi mtoto wa kike, kwa sababu unajua mtoto wa kike huwezi kama ile mwanaume unaingia huku na huku. Kwa hiyo nikipata hiyo labda 40,000 nitoe ya bosi, itakachobaki hata kama ni kidogo. Yaani bora nimfurahishe bosi. Mimi nijue hata kama nikirudi na 2,000 nishukuru.
Inapotokea siku umekosa kabisa kile cha kumpelekea bosi, maelewano yanakuwaje kati yako wewe na bosi?
Ikitokea siku nimekosa kabisa, bosi hawezi kuelewa. Yaani hawezi kuelewa kabisa, na kama ndo utakuwa umeshinda hujapeleka rejesho kwa siku ile ya kwanza au na ya pili, yuko tayari kukunyang'anya na kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi ujitahidi, ni bora umpe yeye, wewe urudi nyumbani huna kitu, kesho ujue utaanzaje tena upya.
Mwajiri wako anasimama vipi kuhakikisha kwamba unapata zile haki ambazo unastahili, ama anakuangaliaje?
Yeye anahangaika na chombo chake, hawezi kuhangaika na wewe. Anachukua tu chombo chake, hata kama umpata majanga anahangaika na chombo chake jinsi ya kuitoa, lakini mnakuwa mmemalizana hapo. Kama ataitengeneza ampe dereva mwingine basi.
Ulishawahi kukutana na kikwazo chochote katika kazi zako ambacho ukikaa hivi unasema sitakuja kusahau katika maisha yangu?
Ni kweli nishawahi kupata.
Ilikuwaje?
Niliwahi kupata ajali pale Salenda ambayo ilisababishwa kama na trafiki. Maana nikawa nimebeba wanafunzi wa chuo wanawahi kufanya mitihani pale. Nikawa nimebeba vibinti vidogo vidogo kule nyuma kama vinne. Nikawa naenda navyo kuvipeleka pale chuo. Mara trafiki alivyoniona akasema nimetokea njia nyingine, yani wakati katika maelezo yake hakufuata vizuri, akasema kuwa ni kuna njia nimetokea Mwenge, wakati mimi ndo natokea maeneo ya Posta.
Katika ubishani bishani akashusha wale abiria na akanipakia kwenye ile bajaji na akaanza kuniambia kunilazimisha kupita njia ambazo sizo. Pita kupita huku mbali twende kituoni. Baada pale tukapata ajali tukagongwa. Nikaa nimezimia pale kidogo, nikapelekwa Muhimbili nikalala kama siku mbili nikaruhusiwa. Lakini nilipata ajali nikiwa na trafiki mwenyewe ndani ya bajaji. Lakini trafiki aliweza kukimbia na kuondoka zake, sikumuona tena.
Hakuna msaada wote ambao uliweza kupata baada ya kupata ajali hiyo?
Hakuna msaada wote zaidi nilijigharamia mwenyewe mpaka nikatoka.
Na mwenye chombo alichukua hatua gani kwa muda huo?
Mwenye chombo alikitengeneza tu chombo chake na akanirudishia tena.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kiukweli inasikitisha na kuhuzunisha sana kuona wenzetu wenye ulemavu wanakutana na changamoto nyingi sana kutokana na ulemavu wao. Haya ni machache ambayo yanamsibu Bi Evodia kwa siku ya leo. Ana mengi sana kwenye kifua chake na tunakwenda kuyatambua kwa pamoja. Kuna msaada wote wa ndugu ambao unakuwa unaupata ambao unakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua?
Kiukweli sina ndugu yoyote. Yaani kwa mimi kama mimi.
Unapozungumza kwamba hauna ndugu yoyote katika jiji hili ama wako mbali ama imekuwa kuwaje mpaka hauna ndugu yoyote?
Story ndefu.
Ilikuwaje? Mtazamaji anatamani kufahamu kile ambacho kimekusibu mpaka Bi Evodia kuwa hapa muda huu.
Nimetokea Songea. Mamangu alishafariki. Akaniachia wadogo zangu. Kwa hiyo ikabidi mimi nije nipambane na maisha. Kwa nikawa nasaidia wadogo zangu na mwanangu mwenyewe. Kwa sababu hata mtoto wangu nimezaa katika mazingira, unajua hali ya ulemavu. Wanaume wanakuwa wanatukimbia, wanaona kama ni mzigo kuwa na mtu mlemavu. Kwa hiyo ikabidi nipambane, ndio maana kila siku naamua kujiongeza siku hadi siku. Nikiona huku kuna hiki najitahidi kujichanganya. Kwa sababu naona nikichagua kazi familia yangu itayumba.
Ilikuwaje mara ya kwanza unatoka Songea na kuja katika jiji la Dar es Salaam?
Uzuri nashukuru toka nikiwa mdogo nikiwa mlemavu nilisaidiwa hapo Salvation Army Jeshi la Wokovu, nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya pale kwa hiyo Dar es Salaam nikaa sio kusema ndio nilivyomaliza la saba nikarudi kijijini sasa. Baada ya kuona maisha ya kijijini kwa mlemavu ndio yanazidi kuwa magumu zaidi, ndio nikaamua kurudi tena hapa Dar es Salaam, ambao kuna marafiki zangu nao ni walemavu, wenyewe wana familia zao hapa, nikafikia kwao, ndipo nilipoanza haya maisha.
Umenigusia kuhusiana na familia, una wadogo zako ambao wanakutegemea. Je, wamekuwa msaada wote kwako ama mwisho wa siku umejikuta unasimama wewe kama wewe katika maisha yako?
Wadogo zangu hawana msaada wote, wao ndio kwanza wananitegemea mimi kama mimi mpaka kesho, hata kama saizi hawapo. Yaani huko waliko wakilala wakiamka siku hawana, wananipigia mimi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naam, mtazamaji, hayo ni machache kati ya yale mengi aliyonayo Bi Evodia kwa siku ya leo, lakini bado anayo mengi sana ambayo amehifadhi katika moyo wake. Lakini hebu turudi tena kwake kutaka kujua swala la mtoto. Kuna mawasiliano yoyote ambayo yapo baina yake yeye na baba wa mtoto huyu?
Baba huyo mtoto yuko Morogoro,
Ana mawasiliano yoyote na mtoto wake kuhakikisha anapata huduma zake za msingi?
hamna chochote, hamna chochote.
Kuna hatua yoyote ambayo labda uliichukua kuweza kujuana na ndugu wa baba mtoto wako katika kuhakikisha anapata zile huduma ambazo anastahili?
Nilichukua, lakini wanakwambia hawana uwezo. Sasa huwezi kumlazimisha, maana ukisema umlazimisha naye mtoto wako anakuwa hawezi kupata elimu wala nini, ukisema mtegemee wewe mwanaume.
Kipi ambacho kilikushawishi ukaamua kuzaa na huyu mwanaume licha kwamba inawezekana ulimuona hana future na wewe?
Niamua kuzaa kwa sababu hali ya ulemavu, huwezi ukashinda unatuma watoto watu kila siku. Kwa sababu mtoto hapo alipo saizi akinikuta hapa anaweza akanisaidia kuniletea maji, akanisaidia chochote kile ambacho hali siwezi. Lakini ningesema kwa sababu mimi ni mlemavu nisizae, na kwa bado ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu kutuma watoto wa watu sio kila mtu anaridhishwa na mtoto wake umtume tume. Unaweza ukamtuma mtoto, lazima umtume kwa maslahi. Labda umtume hapo umpe 200, umtume na sisi hali zetu za ulemavu kama unavyoona, kipato ndio hivyo.
Mazingira ambayo tunayaona katika nyumba yako yanaridhisha wewe kuweza kuishi hapa ama imebaki lile lisilobudi tu?
Mazingira yako kweli ni magumu kwangu. Kwa sababu kama ukiangalia kwa mlemavu kama mlemavu, upange huku, utoke uende chooni huko.
Yaani kwa mlemavu kwa mazingira hata ya choo ni shida kwa kweli, ni mtihani.
Evodia, una mtoto ambaye ni mwanafunzi anasoma, lakini mchana kutwa haushindi naye nyumbani kuweza kuhakikisha anapata zile huduma zake za msingi. Ni nani anashinda na mtoto wako? Ama anapata vipi huduma zake zinazostahili kwa kutwa nzima, na ukizingatia wewe kutwa nzima haupo nyumbani?
Wananisaidia nani, mama mwenye nyumba na wapangaji wenzangu. Nakuwa nimemwachia labda hela, akija wakipika wanaweza wakampa chakula anakula. Ndio hivyo, nikirudi jioni namkuta yuko ndani basi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, mbali na hayo ambayo tumeyashuhudia na kuyaona kutoka kwa mwanamama huyu, kwa siku ya leo Bi Evodia ana ombi ambalo anataka alilete kwako mtazamaji, na kama ukiguswa kwa namna moja ama nyingine, sio mbaya tukaweza tukamsaidia. Mimi na wewe kwa pamoja tunaweza.
Yaani naomba Tanzania huko kama mnaniona mnaniangalia, naomba mtu anayeguswa na mimi anisaidie aninunulie bajaji. Hii najua nikiweza kupata kile kipato nitakuwa sidaiwi na mtu, naweza kuisomesha familia yangu, naweza kulipa kodi, naweza nikafanya mambo mengine yote. Kwa kweli yani nazalilika, naumia, yani nateseka kwa kweli. Kuna wakati naenda kuwasha bajaji yani mpaka nafikiria sijui kesho yangu. Kwa mtoto ningeomba msaada wa kusomeshewa mtoto wangu. Ni kweli napata tabu. Kuna wakati nakuwa sina mahitaji. Napata shida sana. Kwa hiyo ningeomba hata Mtanzania nisaidie hata kunisomeshea mwanangu. Ningeshukuru sana. Ujumbe unaotoka kwa baba mtoto wangu, namuomba kwa aliko aangalie tabu ninazozipata mimi kupitia mtoto wake ninavyohangaika naye. Najua yeye ana uwezo, Mungu kampa miguu na anafanya anapata riziki zake, aweze kunisaidia kumsomesha huyu mtoto na kumwendeleza.